Kiwe na utoe fine, kwa sababu ni fine wanataka. Na pesa ni zao, si pesa ni za Kaisari. Pesa ni za nani? Si za serikali. Si za serikali. Kwa hivyo kuna siku inafikaga serikali pengine nataka bilioni kama 3, inaamua leo ni siku ya kushika magari. Sasa hiyo ina maana ataangalia mpaka kitu kama hii gari yangu aseme angalia hapa hivi imegwarwa. Mahali padogo pengine hata mtoto aliguza na kamiti. Si unaona hii gari imegwarwa, hii ni gari ambayo haifai kuwa kwa barabara. Unafaa kuwa umepaka gari hiyo rangi. Alafu siku ile ujipate wewe mwenye ulipewa gari bila kuomba Mungu, umefikishwa kotini, umesimama katika mbao, umepigwa fine. Uanze kwenda baada ya kutoka kule kwa koti, uanze kuuliza Mungu, kwa nini ulipatia hii gari? Mimi sikukuwa nimekuomba gari, gari ulikuwa unanipea nini? Kama ungenipea hii gari, ni siku gani ningewahi simama kwa koti? Eh? Ni siku gani ningesimama katika koti? Ni siku gani ningewahi shikwa? Mimi nimekuwa na maisha mazuri. Mimi sikukuwa na claim ya kushikwa. Sasa angalia mpaka nimefika kotini nimesimama na ni gari ulipewa. Sasa Mungu anasema hivi, hata kupea kitu chenye hujaomba, kwa sababu anaweza kukupea uanze kumblame. Utapewa mwingine, utapata amepewa mpaka plot ama nyumba mzuri. Alafu tu kutendeke tu kajambo, ka challenge tu. Ka challenge kadogo sana. Uanze kuuliza Mungu maswali, ulinipeaga ya nini? Ulinipeaga ya nini? Hiyo ndiposa Mungu anasema hata kupea kitu kama haujaomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku zote Mungu anakuwekea vitu uchague. Hata pale shambani Edeni tunaona ali make sure ameweka miti ngapi? Mbili, mzuri na mbaya. Wewe mwenyewe chague ni unataka. Yeye hataki kukudictate, na Mungu wetu sio dictator, nakwambia mara mingi. Sio dictator. Kwa nini aweke yote mbili? Kwa sababu hapo anajua wanadamu wengine ama wanadamu wengi wanapendaka kujichagulia kitu mpaka chenye hakifai. Kama sasa hivi umeambiwa lazima ujisemee nini unataka, lakini utapata kuna mtu amekaa kanisa miaka na miaka lakini hajawahi ambia Mungu ni kitu gani anatakaga. Yaani Mungu akiwa mbinguni hajuangi ni nini unataka. Wewe unaomba tu maombi yenye ieleweki, hutaki kutaja ni nini unataka, unataka usaidiwe aje? Utasaidiwa aje? Hausemi. Akumbuka kama yule dada alikuwa anaitwa Ana. Aliposema anataka mtoto, hakusema mtoto tu. Alisema mtoto na akasema mtoto kijana. Alipewa ama hakupewa? Ukisema gari, wacha tu kusema gari. Sema ni gari aina gani, nilikwambia juzi. Sema ni gari aina gani unataka. Kwa sababu unaweza sema tu gari upewe baiskeli. Na unajua baiskeli inakuwa ni ya watu wawili wanasaidianaga. Baiskeli inakusaidia saa ya mteremko. Wakati unateremka kwa baiskeli kanakuteremsha bila wewe kustruggle. Lakini ukifika kwa mlima, my friend, itabidi na wewe ukabebe. Itabidi ukabebe. Sasa hiyo ni gari ambayo mko na partnership, yani ni saa zingine nakubeba na wewe unaibeba. Sijui kama unaona? Ama uombe upewe kagari kingine kanaitwa 91. Kama I think brother Joshua anajua 91. Kuna kagari unanunuaga, ukinunua saa hii asubuhi kitu saa 4, kufika kitu saa 10:30 ama saa 11 unakuwa umekuwa makanika. Kwa sababu gani ukuwe makanika? Yaani unakuwa umepata experience kama mtu mwenye amefanya kozi ya makanika. Kwa sababu kwa hiyo masaa utakuwa umejua kuna kitu inaitwa carburetor, sijui hii inaitwa valve. Kwa sababu imeharibika, alafu makanika anaenda na kuelezea venye vitu zenye zimeharibika, mpaka wewe mwenyewe unapata experience, unakuwa wewe ni kama makanika. Mpaka anakuambia inama chini uone hiyo kitu yenye anakuambia, unainama chini, unakuwa kama makanika exactly. Kwa hivyo unakanunua saa 4 asubuhi, by saa 10 wewe umekuwa makanika, mpaka unajua vitu venye zinaitwa kwa majina. Sasa hiyo ni gari yenye ukiomba, usiposema ni gari gani unataka utapatiwa hiyo. Si wewe ulisema tu gari. Ulisema gari? Bwana asifiwe. Mbona usiseme chenye unataka direct? Mbona usitaje ni nini? Kwa nini tuishi na wewe kwa kanisa lakini wewe unashinda ukiangalia watu wenye wako na magari, haujawahi ambia Mungu nataka gari. Sijui ni kuogopa, unaogopa, unaona ni kama Mungu hawezi kukupea gari. Yaani mpaka hata utajangi. Unajua kuna wakati mwingine watu wanaangalia Mungu anamdharau. Madharau inakujaga kwa hii njia. Yaani ukiambiwa kwamba unaweza omba kitu kama gari na upewe, yaani unaona ni kama haiwezekani. Sasa unapata hata mpaka wewe mwenyewe haujishughulishi kuomba gari. Jua au unaangalia unaona hakuna mahali penye laini yako inakuja ipatane na gari. Yaani unaangalia tu unaona haiwezekani. Ama nyumba mzuri. Tuseme for example kama hiyo nyumba yangu kuja uiangalie. Baadaye uambie Mungu, Jehova, mimi nataka unipee nyumba exactly kama hii. Na ikiwezekana nataka design nyingine, uingie kwa internet useme hata hii bado naweza taka kama hii. Unajua tayari umesha point, umesha sign ni kitu gani unataka.
Lakini kama utakuja uiangalie useme, ai, hii ni ya watu wenye Bwana walizaliwa kwao wakapata mali ziko mingi. Mimi niulize story, nitakuambia. Pengine hata maisha yangu ilikuwa mbaya kuliko yako kwenu. Pengine nyinyi kwenu hata mlikuwa afadhali kuniliko. Mbona usiamini unaweza ipata? Ukiamini na uambie Mungu nataka kitu kama hii, atakupea. Lakini usipotaja hatakupea. Nataka uone Yesu Kristo wakati ndio ujue watu huwa wanapenda kuchagua jambo ambalo halifai saa zingine. Na ndiposa Mungu anaweka zote mbili. Sema chenye unataka ama ukae na wewe ukae bila. Yesu Kristo alipokuwa pale, alipokuja hapa ulimwenguni, alipelekwa kwa Pilato. Alipopelekwa kwa Pilato, Pilato alikuwa kama jaji wa wakati ule. Pilato akawaambia, huyu mtu ni makosa gani amefanya? Wakajaribu kumwelezea, akawaambia mimi sioni makosa yote kwa huyu mtu. Akawaambia sasa juu kuna wafungwa kadhaa kule ndani. Kuna Barnaba na Yesu Kristo, sasa ndio huyu. Mnataka niwaachilie nani kati ya hao wawili? Alikuwa anaitwa Barnaba ama ni Barnaba? Yeah? Alikuwa anaitwa Barnaba. Yule jamaa mfungwa huyo. Sijui alikuwa mfungwa aina gani? Sijui alikuwa muuaji ama alikuwa nini? Alikuwa mambo yake sio mzuri sana. Yeah? Alikuwa mwizi. Yule Pilato akamuuliza, mnataka tuachilie nani? Unajua wale watu walisema nini? Unakumbuka walisema nini? Muachilie Barnaba. Wacheni Yesu akae ndani ashughulikiwe. Ni makosa gani Yesu alikuwa amefanya kufanya baki ndani? Hakuna. Lakini wamechagua nini? Wamechagua nini? Hivyo ndivyo watu wanachaguanga. That's why Mungu anakuwekea option mbili. Wewe mwenyewe chagua chenye unataka. Yesu alibaki ndani ama hakubaki? Si alibaki yeye ndio wa kuteswa? Nataka uone, choose. Ama wanadamu venye wanakuaga, wakiamua ni kitu mbaya wanataka kuchagua, wanaweza chagua. Mimi kuna siku moja niliajabika sana. Jamani, nikaona na parara parara sana hivi. Nikamhurumia na nikampenda sana na nikamhurumia. Nikaamua kumpea mavazi zangu zenye nilikuwa sivai sana, si ati ilikuwa mbaya, lakini yenye sivai sana, lakini ni smart sana. Nikaamua kumpatia nguo zangu. Nilipompatia nguo zangu na nikamtafutia kanyumba, alikuwa analala kwa corridor, nikamtafutia kanyumba nikamkombolea. Jamaa sio mrembo. Unajua nyinyi mnadhaniaga tu mwanaume labda tu atafutie mrembo nyumba akombolee yeye. Mimi nimewahi kombolea mpaka jamaa kanyumba. Unajua mnaonaga tu hivyo tu. Mimi ni tofauti kidogo. Kwa hivyo kama yeye ni mwanadada siku moja nikikuhurumia nikukombolea kanyumba, usiseme nimekukombolea ni wewe ni kamrembo, nimewahi kombolea mpaka jamaa. Sawa? Hapo tukubaliane, sawa? Yule jamaa kakijana ni kijana mzuri nikampenda. Alikuwa ameparara sana. Nikagundua ni jamaa hata analalaga kwa corridor. Nikaamua nikamkombolea nyumba na nikapea mavazi zangu zile smart smart zenye sikuwa navaa sana. Lakini zingine nilikuwa navaa. Lakini nguo smart, si ati nilichagua zile mbaya mbaya. Unajua nataka nikuexplain, si ati nilichagua zile nguo mbaya mbaya nikampea. Nilimpea nguo zangu mzuri, lakini nikaona niko na manguo mingi, acha nimgawie hizi. Nikampa zile mavazi. Nilipompa zile mavazi, kwanza nikamwambia buvaa kidogo nione venye unakaa. Akavaa moja kwanza nilikuwa napenda ilikuwa yellow na ilikuwa kashati ka yellow, kalikuwa fashion zikiwa na kalongi fulani pia kalikuwa ka yellow na kalikuwa kama ka official. Nikamwambia buvaa kidogo, nikaona imekuwa smart akawa kwa hiyo nyumba yenye nilimchukulia. Nikamwambia nimeona uko sawa kabisa. Sasa uvaange hivi, nataka tukikutana na wewe ukuage uko hivi. Ni hapa tu Langas by the way. Haya. Sasa tukaagana, sasa atakuwa king'ara hivyo. Sasa mimi kesho yake nikatarajia tutakutana naye kama amedunga zile nguo zangu. Kitu ya maajabu, nilipata amevaa zile zile nguo zake zenye zimeraruka, zenye zimeparara. Mimi nilipokutana na yeye, by the way, nilikuwa nimempea mpaka kasimu. Nilimpea mpaka kamulika mwizi. Na mimi kama nakuwa mzuri, ni miaka mingi imepita, ni miaka mingi. Ni miaka mingi sana, I think hata sikuwa nimeoa. Ni kama nilikuwa nimeoa. Oh, hebu. Oh, nilikuwa nimeoa. Nilikuwa nimekumbuka, nilikuwa pale kakioski, nilikuwa na kakioski pale Kisumu ndogo, kabuzi kakuuza vitu za simu. Aya, nilikuwa nimemwambia kuja nitembelee hapo. Nilikuwa na ameng'ara vizuri. Sasa siku yenye ilifuata mimi nilitarajia akuje kama ameng'ara. Mimi kitu yenye nilishangaa, alikuja amevaa nguo zake zile tu za kawaida. Yenye imeparara, Joshua, imeraruka. Nikamuuliza, ai, nikaboeka kwanza. Nikamuuliza, bro, si nilikupatia manguo ndio kwangu. Nimpe nguo karibu pea karibu 10. Zilikuwa mingi kabisa, bagi mzima. Si tuliagana utaanza kung'ara. Imekuwaje tena? Akaniambia mimi Sami, yenyewe ulinisaidia. Lakini nimeona nikivaa hivi landlord wangu akikuja siku moja nimwambie sina pesa kulipa nyumba, apate nikiwa nimeng'ara hivyo hizo manguo zenye umenipea, ataona ni kama ninakataka kulipa nyumba yake na niko na pesa. Mimi nikaona tu afadhali nikae hivi.
Niboeke. Na wacha nikwambie, hakuna mtu mbaya mimi kama mimi nikiboeka. Niliboeka nikakasirika sana. Nikamwambia hivyo ndivyo sasa umeona. Hiyo ni kumaanisha nguo zenye nilikupea sasa itakusaidia. Akaniambia mimi naona tu sasa ni afadhali tu nikae tu hivyo. Na si ati ni nyumba imefungwa. Already by the way hata nilikuwa nimelipa nyumba. Lakini ameanza kuclaim ati hataki kuonyesha landlord kwamba yeye ni mtu wa kung'ara. Ati siku moja anaweza kuwa. Yaani mpaka matumaini yake ya pale mbele ni matumaini mbaya kwamba hatapata pesa ya nyumba. Na already venye anasema hivyo, nilimtengeneza by then nikampeka kazi tena. Hebu angalia venye natengeneza mtu. Yaani natengeneza mtu tu, natengeneza mtu tu mpaka nikampeka kazi. Lakini bado yeye anaona mabaya na amekataa kuvaa zile mavazi mzuri. Sasa hiyo ni option yake. Yaani amedecide hivyo. Amedecide hivyo. Amedecide hivyo. Hivyo ndivyo wanadamu wako, imagine. Yaani kuna mtu mpaka Mungu anaweza taka kukutayarisha kutengeneza uwe kitu kizuri, lakini wewe mwenyewe unakatalia kwa mabaya. Hutaki? Hautaki? Hebu angalia yule jamaa venye amenilet down. Mimi nilichoka. Na by the way tangu siku hiyo sijui nguo zangu za mwisho kupeana nilipeana kwa sikupea mtu direct, nilipeana children's home, sikutaka hata nipea mtu direct. Juu siku hiyo sikufurahia. Hata niliambia Mungu, sijafurahia hiyo jamaa. Mimi sijapendezwa na hiyo jamaa. Nimekasirika. Na by the way, kakitu ka kwanza kenye nilimnyang'anya, juu nilikuwa nimempea juu ya kazi nikasimu. Nilimwambia hebu nikampigia simu nikamwambia hebu kama sikumnyang'anya manguo. Kama kidogo nataka tuonane. Akakuja nikamwambia kale kasimu kako wapi, kanaendeleaje? Nikamwambia ndio aka. Sasa nikamwambia sasa juu unaona ni kama wacha tu niende nikaangalie hii kasimu kwanza. Kasimu nilikuwa nilimnyang'anya, lakini manguo sikumnyang'anya. Hata nyumba sikumnyang'anya, nikamwachia kasimu. Siku hiyo simu ilikuwa na value sana, kama nikamwizi, lakini sema hii kijana sasa tunaona hata sasa ni kama tutaenda mbali na yeye. Hiyo nayo kijana ni kama hata akijaribu kuinuliwa yeye anataka maisha ya chini. Nikachukua kasimu, akasema manguo akitaka kuvaa ama aende auze, aende auze, akae sasa tu maisha yake. Na hiyo story ikaishia hapo. Na by the way hatukuenda sana hata kazi tukaenda hivyo, nikaona siwezi weza kukaa na mtu mwenye anakaa chokorana, nimempea nguo ya kuvaanga. Nilifanya mbinu zangu, kina nikimuondoa pole pole, tukapoteana. Ikawa sasa ni hivyo. Hivyo ndivyo Mungu ananyang'anyaga watu wengine baraka zao. Mungu anataka kukutengeneza, wewe hutaki kutengenezekeka. Mungu anakuambia sema chenye unataka nikupee, hutaki kusema. Hiyo kwanza kukataa kusema. Sasa hivi nimekufunza. Unajua ni mahubiri hii hata sio kuhubiri, ni kukufunza na kufunza. Jifunze kuambia Mungu ni nini unataka. Na ndio ujue watu ni viburi. Haki ya Mungu utapata hata hapa kwa hema na ng'ombe, hata baada ya hiyo yenye nimesema, utapata mtu hasemi chenye anataka mbele za Mungu. Hutaki kusema. Kama ni plot hutaki kusema ni plot. Kama ni nyumba hutaki kusema ni nyumba unataka. Wewe unataka tu uombe maombi ambayo haieleweki ni maombi ya aina gani unaomba. Si useme maandiko ndio imesema direct. Hebu kwanza nikusomee kabla sijaenda sana. Bado kuna mambo iko hapa chini. Nikusomee kitabu cha Filemoni 1:14. Filemon 1:14. Na Filemon hainaga vitabu mbili, kuna kitabu moja tu. Kwa hivyo usishinde ukitafuta ukisumbuka. Ukifika tu kwa Filemon, enda tu penye naanzia, alafu tuende mstari, tuende 14. 1:14. Inasema hivi: lakini sikutaka kutenda neno lolote isipokuwa kwa shauri lako, ili kwamba wema wako usiwe kama wa lazima, bali kwa hiari. Huyo ni Mungu anaongea. Hebu sikia venye anasema vizuri, nikutafsirie kwa Kiswahili ambayo inaeleweka vizuri. Lakini sikutaka kukutendea neno lolote. Ni Mungu anasema, sikutaka nikufanyie jambo lolote wewe. Wewe mteule, wewe ndio unaongeleshwa wewe. Sikutaka nikufanyie jambo lolote mzuri. Sikutaka nikupee gari, sikutaka nikupee ploti kabla hujaniambia. Hebu sikiza. Isipokuwa kwa shauri lako, isipokuwa jambo lenye wewe mwenyewe umelisema ama umelitaja unalitaka. Alafu anaelezea vizuri sana. Ili kwamba wema wako usiwe kama kwa lazima. Ndio isikuwe ni kama Mungu alikulazimisha kukupatia gari na hukutaka. Ni afadhali upelekwe kwa koti usimame kwa sababu umeshikwa na crackdown ukiwa na gari mzuri, ama ni afadhali ushikwe kama umeiba kuku ya wenyewe juu ulikosa mboga ukaona kakuku ka neighbor ukakataimu ukakapelekea mahindi ukakavuruta ukakashika ukanyonga ukakachinja ukakakaranga vizuri sana manyoya ukarusha kwa choo. Ni afadhali upelekwe kwa jela usimamie jambo kama hilo, ama ustakiwe kwa jambo kama hilo, ama ni afadhali ushikwe kwa crackdown ambayo Mungu alikupea gari bila kukuambia kwamba anataka kupea gari? Ni jambo gani mzuri hapo? Ha? Si afadhali lazima upewe gari. Lakini sasa Mungu anaepuka. Anaona hii kuliko uniblame Mungu, kuliko ushindane ukiniblame hapa, nilikupea gari na huku umeniomba, afadhali tu niwache. Niongoje useme kwa mdomo yako. Ili wakati utalalamika, nitasema ni wewe mwenyewe uliomba gari. Mimi kama Mungu nitasema wewe ndio uliomba gari Bwana.
Mbona unataka kuniblame? Wewe ndio uliniomba gari. Eh? Bwana asifiwe. Pilato akabaki na Yesu. Hata baada ya kuona kwamba hakuwa na makosa, lakini kwa sababu watu walitaka yeye akuwe ndio accused, yeye ndio anakaa mshtakiwa, mtu mbaya, ikabidi abaki na yeye. Nataka ukumbuke juzi tu, hata sitaki tuende kwa Pilato. Kwa Pilato tumeenda mbali sana. Kuna jamaa amesimama hapa juzi, anaitwa Wajackoyah. Na kukasimama mtumishi wa Mungu mzuri sana hapo. Sijui alikuwa anaitwa nani. Mtumishi wa Mungu hata mpaka mimi mwenyewe sijamshika. Kumaanisha hata mimi pia niko na ujinga. Mbona nikumbuke Wajackoyah na sikumbuki mtumishi wa Mungu jina yake? Eh? Eh? Mwaure. Nataka uniambie ni kitu gani watu waliona kizuri sana kwa Wajackoyah, lakini huyu mtumishi wa Mungu wakaona kwamba yake haifai. Nataka uone. Nataka tu sasa uangalie. Unajua kama tungeondoa tu Raila hapo na tuondoe Ruto hapo kwa kiketi, unajua Wajackoyah sasa angekuwa president. Do you know that? Do you know that? Ni kitu gani hicho kizuri alikuwa nacho? Hebu sema hakuna, kwa sababu kabisa hakuna. Ni kitu gani alikuwa nacho? Mtu mwenye anasema bangi ipandwe Kenya ikuwe ndio kama mahindi na ngano, huyo ni mtu mwenye anafaa kweli hata watu hawafikirie story zake. Lakini hebu kubali ama ukatae, mtumishi wa Mungu ambaye ni bishop mpaka mwenye ako na kara. Hata mimi bwana hata sijaivaa kara, lakini nitatafuta very soon. Naona kanisa inazidi kuwa kubwa, nitatafuta kara nivae. Ile inawekwa hapa ya white. Eh? Siku hiyo utaona nimevaa hiyo ujue sasa nimeamua kuwa serious. Eh? Bwana asifiwe. Wajackoyah, watu wakampea kura mingi zaidi, karibu mara tatu ya mtumishi wa Mungu. Na mtumishi wa Mungu anaambia watu mambo mazuri. Yeye ni mtumishi wa Mungu anawaambia mimi nikiwaongoza nitatumia neno la Mungu kuwaongoza. Hakuna jambo litaenda mbaya. Lakini watu wakaangalia wakaona Wajackoyah ambao ni mpanda bangi, huyu ndiye anafaa. Wakampea kura mingi. Huyo ndio mwanadamu. Huyo ndio mwanadamu. That's why Mungu anasema mimi sitajaribu kukupea kitu. Kwa sababu naweza kukupea kitu. Sasa hebu niambie kama sasa for example Ruto na Raila tuseme for example wangekufa na crash ya ndege hiyo siku. Alafu kule iendelee kupigwa kwa sababu haingesimama. Nataka ujue dunia isimamagi. Alafu dunia iendelee, Kenya yetu iendelee na uchaguzi. Sasa hivi president wetu angekuwa ni nani? Wajackoyah. Ni nyinyi mmechagua ama sio nyinyi? Ni nyinyi mtakuwa mmechagua ama sio nyinyi? Mtu mwenye alikuwa amechagua Wajackoyah aone mtumishi wa Mungu ameshinda ile kiketi, angekasirika ama angekasirika? Kwa nini? Kwa sababu Wajackoyah hajapita, si ndio? Hiyo ndio sababu Mungu anasema mimi sitakubali kukupea kitu ambacho hujaomba, kwa sababu nitakupea uanze kuniblame. Sijui kama unashika mahubiri yangu na kuhubiria ama ninakupigia kelele. Nakuhubiria ama nakupigia kelele? Nakuhubiria. Kuna kitu unashika, kuna message inaingia kwa moyo wako, ujue chenye nataka kusema. Bwana asifiwe. Sikudanganyi. Kuna mtu angekasirika miaka mingi sana kama Wajackoyah angeanguka, mtumishi wa Mungu akiwa hapo na Wajackoyah pite. Na sasa hiyo ni option ya mwanadamu. Ameamua Wajackoyah akiwa mtu mbaya akuwe ndio product yake ama jambo lake mzuri. Sasa hebu niambie, apewe kitu kizuri, kumaanisha hakutaka kitu kizuri. Sasa usiulize kwa nini Mungu anasema tibaka niseme ni nini nataka nialipee hiyo. Kwa sababu ya challenges kama hizi mnajionea nyinyi wenyewe bila hata kuambiwa. Watu wanachagua mambo mabaya badala ya mambo mazuri, na wanaona hiyo jambo mbaya ndio mzuri kwao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata tuende kwa for example ingine. Kitu inaitwa soda na pombe. Sijui kama umewahi jua soda, pombe inanunuliwa kuliko soda. Umewahi jua hivyo? Yeah? Umewahi jua pombe inakunywa kuliko soda? Ni kitu gani inakuwa kizuri kwa pombe? Sijui kama umewahi onja pombe. Wewe kama hujaionja, mimi nimewahi onja. Wewe shauri yako. Washindaga hapo useme ati hujaionja. Mimi nimewahi onja. Kwanza chang'aa. Eh? Eh? Nataka mtu mwenye mai onja, hebu mtu mwenye mai onja pombe. Unajua mwachake kujifanya nyinyi watakatifu sana. Unajua hiyo kujifanya utakatifu ndio Mungu apendagi sana. Anaona wewe ni mnafiki. Yes. Mtu mwenye mai onja pombe, mkono juu. Mimi ni mmoja, mimi ni mai onja. Wewe shauri yako. Fanya hivi mkono. Fanya hivi mkono. Kai, kuna wengine hawainui mkono. Woi, nimedanganywa. Woi. Woi, ati watu watatu ndio wameionja. Kai. Na wengine hapa ni matanka. Eh?
Hata ikimwagwa kwa mtaro ni wenye wanasikia mtaro inamwagiwa hapa, yeye naye anakimbia mbio penye mtaro inateremkia, penye inaenda kumwagikia. Anaenda anafanya mdomo hivi. Anaikunywa akiwa huko mwisho penye inaenda. Umai sijui kama umeona kwa TV. Kuna mahali pombe ilikuwa inamwagwa, naye majamaa wakaona ni kumwagwa inamwagwa, kule juu ni kumwagwa inamwagwa. Majamaa wengine wakakimbia penye inateremka. Kumbe wanaenda kutegea kwa mtaro. Sasa zile inakuja, wako tu kwa mtaro ni hapa tu. Kwa mtaro chini, wakikunywa. Sasa wewe nyinyi ni wenye mwinui mkono, naona ni kama ni nyinyi. Acheni kujifanya. Sawa, ni sawa tu. Sawa tu wenye mai onja. Wewe mwenye mai onja pombe, wewe nataka niulize swali. Pombe inakuwa na testi gani? Testi mbaya ama mzuri? Mbaya. Na mbona watu waikunywe wawache kukunywa soda? Kama juzi tukiwa hata na Waithera Nairobi, we Waithera unakumbuka tukikunywa kasoda mtu akatuambia mimi sipendagi kitu na hakuwahi kunywa. Unakumbuka? Yeah? Ni ukweli. Tunamwambia tumnunulie soda na anatuambia yeye afanyage nini? Hakunywagi soda. Yeye labda hiyo ingine. Hiyo kama ni hiyo tunamwambia basi sasa juu sasa tuko kwa hiyo tuko kwa hii. Sasa sisi wacha tukunywa kasoda ketu kabaridi. Sisi tukiwa na Waithera tukakunywa kasoda ketu, yeye tukawachana na yeye kwa sababu anasema hawezi kunywa soda, labda tumnunulie, labda kama ni kapombe angekunywa. Na unajua soda ni sukari lakini pombe ni kitu kali. Sasa hiyo ndio option zenye zinafanya Mungu aseme hata kupea nyumba na hujaitisha, hata kupea gari na hujaitisha, hata kupea pesa, hata kufanya milionea na hujataja kwa mdomo yako milionea. By the way, hata niache kusema hiyo, tutasema ninalinga. Kuna kiwango hautafika kama hujaitaja. Unaona penye mimi nimefika hapa? Kubali ama ukatae ni mahitaji. Tena si nikiwa mbali sana. Nikiwa tu kwa hii hekalo ni mahitaji. Hautafika kwa mamilioni kama utajagi milioni kwa hiyo mdomo yako. Yaani jina mpaka milioni, wewe mpaka ukisema milioni utajiuma kwa sababu hata hujawahi sema. Yeah? Imagine. Yaani mtu mpaka kutaja jina milioni, hawezi taja kwa sababu akitaja milioni mpaka atajiuma. Atajiuma hapa ama ulimi. Kwa sababu jina milioni haijahitajika kwa mdomo yake. Wewe unatarajia ufikeje ukuwe milionea na hutaki kutaja mamilioni wakati unaomba? Hutaki kutaja milioni. Jehova, mimi nataka kuwa milionea. Mimi nataka nisiwahi toka hii dunia kabla sijakuwa milionea. Na ninajua kwa sababu wewe ndio mwenye fedha na dhahabu. Jehova, mimi nataka kuwa milionea kabla sijatoka hii dunia. Unajua hiyo ni kitu ambacho umetaja. Unajua Mungu wetu alituumba kwa mfano wake na chenye tumetaja kwa mdomo wetu inajitengenezanga hata kama haikukua inaanza kujiunda. Mungu alisimama tu, imagine, akiwa tu hewani kwa sababu sikia hakukuwa na mahali pa kukanyaga, akiwa tu hewani tena yeye ni spirit, akasema kuwe dunia. Dunia ikajitengeneza from nowhere. Hebu angalia maajabu ya maneno. Hebu angalia maajabu ya words. Mungu akasema kuwe dunia, kukajiumba kaboli kenye ni dunia ambayo mnaishi sasa hivi. Akasema kuwe nyota na jua, zikajiform. Imagine. Akarudi wakati alikuumba wewe akasema aje, ati wewe nimekuumba kwa mfano wangu. Hiyo ina maana unaweza fanya jambo liwe lenye likukua. Yaani mdomo yako iko na power. Unaweza sema Jehova, nisiwahi toka hii dunia nikiwa milionea. Na kwa sababu wewe ni Mungu ambao wewe ndio mwenye kila kitu, ninajua utanifikishia hiyo. Sasa wewe usitake kujua itatoka wapi. Usitake kujua kama ni wewe utaenda mahali ugonge bahati ikuangukie. Usijiulize kama ni mtoto wako pengine itafika mahali akuwe kitu yenye hujaitarajia kwa mawazo yako. Bora imetimia kwa maisha yako kabla hujakufa, umefika kile kiwango. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui kwa nini. Sijui hii mahubiri ni mimi inanihubiria ama nikuhubiria nahubiria watu, kwa sababu mimi nasikia ikiniingia kuliko nyinyi. Bwana asifiwe. Unajua saizi kuna mtu anaweza ponywa mwenye unaona viwete. Unajua sasa kuna mtu anaweza ponywa ama uponye mtu apone uwete akufunge jela. Angalia wewe unaniangalia. Kuna mtu anaweza mponya saizi. Umwambie kama Yesu venye alikuwa anaambia mtu pokea uponyaji. Angalia Yesu alikuwa mwerevu, alikuwa mjanja, hakuwa anakuambia pokea. Alikuwa anakuuliza unataka kupona? Wewe mwenyewe ujisemee ama mbona alikuwa anauliza hiyo swali? Hujaijiuliza kwa nini? Wewe mbona unakataa kusoma maandiko bwana? Soma maandiko ielewe vizuri. Mbona alikuwa anauliza watu unataka kupona? Juu anataka huyo mtu ajisemee kwa mdomo yake, yes nataka kupona. Unataka kusema Yesu hakuwa na uwezo wa kumwambia pona tu na apone? Alikuwa na uwezo, lakini anajua anaweza jiletea shida. Alijua anaweza jiletea shida. Kwa sababu kuna mtu anaweza mponya. Siku hizi unajua uwete ni biashara. Umegundua hivyo? Unajua kuna watu wanatoka nchi tofauti tofauti. Kwanza hapa Kenya ni kama pesa hapa iko strong sana, nyinyi ndio mnajidharau huku. Watu kutoka hapa Tanzania na tuinji tenye tumezunguka wanakimbilia Kenya sana. Wanaamini ukikuja Kenya ukiwa kiwete by mwaka moja ama miaka mbili umetajirika. Kuomba 10 bob mbao ukiji unawekewa hivyo. By mwaka moja unasema unakuwa milionea. Amen.
Sijui kama unajua uwete saizi ni biashara. Kuna mtu unaweza mponya saizi uwete akustaki. Akwambie mbona unaweza niponyaje? Unataka nitoage riziki yangu wapi? Unataka nitoage riziki yangu wapi? Unajua hii uwete ndio inafanyaga ninakula na nakunywa kwangu. Eh? Yeah. Hey, hey, hey. Hiyo ndio sababu inasema maandiko ya Filemoni imesema Mungu hawezi kukutendea jambo lenye hutaki ama lenye hujasema mwenyewe. Kwa sababu anajua mtasumbuana, utaanza kumblame. Utaanza kuuliza Mungu, mbona uliniponya miguu? Hii miguu ndio nilikuwa naenda bila kakitu nikiwa kwa wheelchair. Nikisimama tu hivi naona nawekewa mateni bob. Sasa hii nani atakuwa kiniwekea mateni bob? Unataka nianze kwenda kulima Gitira ndio nipatage pesa? Afadhali nikana hiyo wete yangu. Ni chaji wako 10 bob mbao hivi kufika jioni niko na 1,500. Sasa nataka niende nilima Kitira. Na Gitira bwana mtu analima unalipwa 200 kwa siku. 200. Na pale nilikuwa naingia 1500 per day ama 2000 kwa siku. Na nikukaa chini tu. Wanaona huyu mtu anafaa ndio anawekewa. Nataka nikuonyeshe reasons zenye zinafanya Mungu anasema hata kupea kama hujasema ni nini unataka. Kama hujataja usiongoje Mungu. Kama hujataja gari usiongoje gari. Kama hujataja nyumba mzuri usiongoje nyumba mzuri. Kama hujataja shamba usio, kuna mtu atapewa shamba hapa aanze kulalamika. Sasa hii kuchoka yote Mungu. Wakati nilikuwa nakaa town nilikuwa nakaa vizuri. Eh? Nilikuwa nakaa vizuri, nilikuwa nimekaa starehe. Sasa ulinipea shamba kubwa hivi ya nini kweli? Eh? Na kaka kidogo sijui niende nifyeke, sijui niende nilime ndio nipande. Mimi ningeacha tu nikae maisha yangu ya town. Mimi maisha ya town nilikuwa ninang'ara. Unajua mpaka sasa hivi venye tunaongea na wewe kuna msichana anasemaga mimi siwezi oleka wocha. Mimi niende nilime. Mimi niende nilime. Umeisikia msichana akisema hivyo? Sasa huyo mtu anaweza taka shamba. Ukienda muuliza kwa maoni yako venye unaweza ni advice. Huyo mtu anaweza taka shamba. Naye Mungu anaweza kubali kumpea shamba kweli? Kwa nini? Kwa sababu ni kama kumsumbua, ni kama kumkasirisha. Wakati watu wengine kama sisi hatulali usiku na mchana tukifikiria venye tutanunua mashamba. Wewe nani unasema mimi siwezi taka maneno ya shamba? Mimi maneno ya shamba hapana. Ah, hujaisikia? Ati mimi na hii urembo yangu yote niende kwa shamba. Niende kwa shamba? Ah, ni ulimo, mimi siwezi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hey, hey, hey. Tuambie Mungu nini tunataka direct. Wacha kuishi kanisa, usikae kwa kanisa miaka mingi na uko na shida moja, hausemangi. Na unajua tu shetani akikuingisha hiyo kiburi ya kukosa kusema, utaishi kuona watu tu wakitendewa mambo, utaishi kuona watu wakifanyiwa mambo makubwa, wewe haufanyiwi. Reason ni nini? Hausemangi. Wewe unaombaga tu. Wewe ni wale tu watu wakukuja tu, oh baba baba baba, oh shanda la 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 la. Oh baba baba baba. Wewe shina na baba la la shanda la mama ya ya ya. Hiyo utakuja kutuambia ni nini? Kama hujui tafsiri yake wachana nayo, hata maandiko imekatasha. Kama hujui meaning ya shanda la mbaya ndaya ndaya, wachana na hiyo kitu bwana. Eh? Wachana na hiyo kitu. Ukianza kuisema hivyo na hujui meaning yake, wewe unatusumbua. Bwana asifiwe. Eh? Maandiko imesema kama hakuna mtafsiri ama kama hauwezi weza kueleza, wachana nayo. Bwana asifiwe. Sema direct nini unataka. Wacha maneno mingi bwana. Eh? Wacha maneno mingi. Bwana asifiwe. Nakumbuka mwanafunzi ama wanafunzi wa Yesu wakiwa karibu na yeye, wakaona kuna mambo haiendi vizuri. Unajua walimwambia Yesu namna gani? Yesu, tufundishe kuomba. Mbona wakasema tufundishe kuomba? Mbona hawakumwambia tuombee? Umejiuliza hiyo maswali? Hebu jiulize hiyo swali kuanzia sasa. Mbona hakuambia Yesu tuombee? Walimwambia tufundishe? Kwa hivyo ukishajua kuomba kuna meaning kubwa sana kwa kujua kuomba. Hiyo ndio ilikuwa reason. Kila jambo ambalo linaandikwa kwa Bible linakuwa na maana kubwa sana. Ni venye wewe haufikiriagi lile jambo. Lakini Mungu akikupa roho wake, akupe hekima yake, ikutafsirikie ndani, utalielewa kwa ukubwa zaidi. Na ndiposa unapata neno la Mungu linakuwa mpya kila siku. Ati tufundishe kuomba. Naye Yesu kwa sababu alijua wamesema jambo nzuri na la maana, alifanya vile, akawafunza kuomba. Na ndio ile maandiko ambayo inafunzanga Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Akaanza kuwafunza kwa sababu ni heri ufunzwe kuomba ama ni heri ujue kuomba kuliko kuombewa.
Na hiyo ndio kitu ambacho nataka kiingie watu wa hekalu la hema la maombi. Tafadhali usipende kuombewa sana. Kama hujui kuomba, ambie Jehova nifundishe kuomba. Kama ile ya Bible yenye Yesu aliwacha bado hujashika maombi, hebu jifunze ama ambie Mungu Jehova nisaidie ama nifunze kuomba. Kwa sababu ukishajua kuomba, mambo itakutendekea. Kwa nini? Mungu anaongojea ufanye nini? Useme jambo lenye unataka na mdomo yako, sio kusemewa. Sio kusemewa. That's why walisema tufundishe kuomba. Naye Yesu hakukataa, akawafunza kuomba, kwa sababu alijua jambo la kujiombea ama la kuomba ama la kunena, kuambia Mungu jambo direct ni la muhimu zaidi kuliko venye unaweza fikiria. Bwana asifiwe. Mtu hata mwenye anafaa ombewe ni mtu kama venye tunaombeaga watu ambao wako hospitali. Mtu mwenye ako hali ambayo hata ajiombei sasa, amelemewa. Yule ndio mtu anafaa ombewe. Tumwambie Jehova, kumbuka yule mtu, pengine mtumishi wako ni mteule wako, mkumbuke na umuinue kwa mara nyingine. Lakini sio wewe bwana, uko na miguu mbili, ulikula ugali jana na mboga, mpaka githeri wewe ubakishagi sahani hata ile kubwa unakula kama nini? Kama kishagi. Na bado nataka ukuje tukuombee. Mtu wangu, jifunze kuomba. Bwana asifiwe. Jifunze kuomba. Wacha kutamani kusaa yote kuwekelewa mikono. Ati mtu baka akuje. Mnapea watumishi wa Mungu kazi mzito sana, kujaribu kubadilisha ile hali ambayo inafaa na kuweka jambo ambalo halifai. Bwana asifiwe. Ati kwamba mpaka uombewe ndio uamini kwamba mambo itatendeka. No. Na hiyo ndio sababu ilifanya Yesu akakuja, ili kila mtu ajipeleke mbele za Mungu. Hii mtindo ya kwamba lazima uombewe ndio mambo itendeke, wachana nayo. Na unapata kuna watu wenye watu wengi wenye wanapenda sana kuombewa ndio unapata mambo haiwatendekei. Lakini mtu mwenye na believe in God kwamba anaweza omba, sema wacha twende, wacha niende kanisa niende nikaombe. Wacha niende kanisa niende nikaombe. Wacha niende nikamulilie Mungu. Utapata mambo yako inaenda through. Lakini kama wewe ni wale tu wa kuongojea, ati wewe hauongeagi jambo lolote. Na ndio unaona Mungu anapenda watu wajuaji, watu wa kuongea. Kuwa mtu wa kuongea, usikuwe mtu wa kunyamaza sana. Bwana asifiwe. Usikuwe mtu wa kunyamaza ati hauwezi sema jambo lolote. Bwana asifiwe. Kuwa mpole wakati wote unakuona kwa macho, lakini ukienda mbele za Mungu kuwa mtu wa ajabu. Kuwa mtu mwenye unafanya mambo zako hata kama ni sirini. Ambia Mungu mambo zako. Ambia Mungu nifungulie milango. Ambia Mungu angalia umasikini ambao mimi nimekula tangu nilipozaliwa na wazazi wangu. Hebu angalia maisha yenye niko nayo. Saa hizi leo hii kukisemekana kazi kama kenye unaenda kama jambo lenye unafanya ati ni maisha, ati hauna jambo, hauna maisha. Ati nisipoenda kazi leo siwezi kula na nikunywe. Ambia Mungu, Jehova nikumbuke. Nikumbuke Yesu. Kumbuka, ninajua wewe ni watu wengi sana hapa duniani ambao walikuwa watu masikini zaidi na sasa hivi ndio mabilionea. Ninajua wewe Mungu ambao uliwabariki wale watu, hata wewe mimi pia unaweza nibariki na nikuwe bilionea kati yao. Bwana asifiwe. Taja maneno mazuri. Taja maneno mazuri. Ambia Mungu direct, wacha kunyamazia. Kuwa mpole kwa watu, lakini kwa Mungu usikuwe mpole. Wacha Mungu akujue vingine. Kwa sababu by the way hata maombi ya sirini ndio inasikika kuliko hii yenye tunaombaga ya kuonekana. Oh, baba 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 baba. Hii ya sirini hata by the way saa zingine inafanya vizuri zaidi. Na ndiposa hata pale kwa kufunga tunaambiwa hata ukifunga uende katika mfungo. Wacha kukuja hapa umetukunjia sura kila mtu ajue kwamba ulikuwa umefunga hii wiki. Kaa vizuri bwana, jipake mafuta vizuri, kaa smart. Hata ikiwezekana usituambie. Kwa sababu yale ya sirini Mungu anaisikiza sana. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni kama communication yako na yeye. Kwa sababu kama ni mwanadamu unataka kutuonyesha, ungekuja tu tuambie nini unataka. Na mwanadamu utamwambia chenye unataka hata pengine hata kusaidia. Sasa ambia Mungu mahitaji yako. Lilia Mungu, mwambie nini unahitaji kwa maisha yako. Mungu atakutendea hata sirini. Kama ni kujitolea, jitolee hata sirini. Bwana asifiwe. Saidia jambo, fanya jambo la kufanya ubarikiwe. Kuna maandiko iko hapa ya kutenda mema. Zaburi 41 mstari wa kwanza inasema hivi: heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Hapo mbili, Bwana atamlinda na kumuhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiao adui zake. Heri wa ni hapo hivyo Zaburi ya 41 mstari wa kwanza. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Unajua wakati unakumbuka mnyonge, sio lazima ukuje sasa utuonyeshe umemkumbuka mnyonge. Fanya jambo. Mungu kama amekunenea jambo, tenda. Kama Mungu amekwambia bariki mtu fulani, bariki yeye. Bwana asifiwe. Kama Mungu amekunenea hii familia inalala njaa hapa na ni neiba wangu, enda uwatafutie kitu wapatie wakule na wakunywe. Hapo ndipo Mungu anasema siku yenye utakuwa kwa mabaya, wakati utakuwa umeingia kwa majaribu yenye hakuna mtu angeweza kukutoa, Mungu mwenyewe ndiye atakuja kukuondoa katika ile shida, kwa sababu matendo yako mazuri hakuna siku anasahau. Matendo yako mazuri ndio itakuokoa wakati wewe uko na mashida mingi na mambo mazito. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Mimi sitaki kuenda zaidi ya hapo. Hilo ndilo neno la Mungu la siku ya leo. Mungu awabariki sana. Ninajua kuna kitu mmejifunza. Hiyo main ambayo tumesema kwamba jizoeshe kusema jambo lenye unataka kwa Mungu. Wacha maneno hii ya kusema kuomba maombi yenye hauna, Mungu haelewi nini unataka. Mungu haelewi nini unataka kumwambia. Muelezee. Muelezee, mwambie, hata mkumbushe, hata kama anajua maisha yako, mwambie Jehova, unajua kwetu venye kunafanana. Unajua nililelewa kwa kanyumba kama mimi, nililelewa kwa kanyumba kanyasi, kenye kama inama hivi. Kenye kale kanyasi, kenye kanakaa hivi kama kanakaa kama ovuova. Kuna kitu nilikulaga nilikuwa mdogo kalikuwa inaitwa ovuova. Unajua ovuova? Kanyumba ka round hivi, alafu nyasi hivi. Hako ndiko kanyumba kenye nililelewa. Mimi hako kanyumba nilianza kukachukia nikiwa mdogo tu. Nikaanza kuambia Jehova, mimi siwahi kubali kwanza kitu ya kwanza nijenge kanyumba kama haka. Tafadhali tu Jehova. Mungu, imagine nilikuwa mdogo. Hebu angalia, nilikuwa naangalia kanyumba, naangalia mama yangu namhurumia, na mimi ni katoto. Angalia huyu, ati kai, sasa hii ndio nyumba ya mama yangu, kanyumba kanyasi hivi. Namhurumia sana. By the way, Mungu ailaze mahali pema roho yake, kwa sababu mama yangu kama angekuwa uhai, kama kuna mtu angekuwa anafurahi sana ni mama yangu. Ni sawa tu alienda na nilikubali, kwa sababu hii ni dunia tunapitia yote, ni sawa. Lakini kama nilimwambia Mungu akumbuke nisiwahi fanya jambo kama lile, na nikaambia Mungu basi, hata kama basi utakuwa umenidharau sana, basi mimi nisiwahi jenga ya kanyasi, at least ikuwe ya mabati, isikuwe ya nyasi. Niliangaliaga hivi nyasi, alafu naangalia penye shamba yetu ya nyasi ilikuwa kati. Sasa mimi ndio ule niende, ati sasa nianze kukata nyasi. Na Mungu alinisaidia mpaka ni wakati nilikuwa naenda kukua mtu mkubwa, kuingia stage ya kijana. Sasa sikujenga nyumba ya nyasi, hata sikuwahi jenga. Mimi nilikuwa tuna dharau, hata naangalia nasema, hata kama basi katakuwa kabaya, kasikuwe tena kanyasi. Na mimi naangalia matope, nasema tena ni kama matope. Naweza taka nyumba ya matope. Nasikia tena naambia Mungu, mimi naweza, Mungu naomba tu hata basi, hata kama katakuwa kama mabati, kakue basi hata kama mawe kidogo ama ka plaster basi. Kasikuwe tena hii matope, hii matope tena inifurahishi. Yaani sasa hebu ona Mungu alitenda ama hakutenda? Alitenda ama hakutenda? Wewe mwenye uko hapa, amenitendea ama hajanitendea? Kwa sababu gani? Ya kusema direct ni nini ninataka. Mimi nilikataa hizo nyumba, by the way. Nilikataa. Nilizikataa, sikuzipenda. Imagine mimi ni mdogo na nilikuwa nahurumia mama yangu nikiona kanyumba Kenya tunaishi tukiwa wadogo. Ninaangalia. Alafu hiyo spirit ikaanza kunifuata. Nikaenda tena huku Moro nikapata tena shosho yangu penye alienda akapewa kanyumba ka ukimbizi. Tena kalikuwa kama kale kale, tena kabaya kuliko wako. Siku moja tukiwa na watoto wengine, tukiwa tunaenda tunatoka center, mimi nimeng'ara, mimi nilizoea kung'ara kutoka nikiwa kitambo. Nilikuwa nimeng'ara, nikamwambia naenda sasa tuonane kesho. Wakaniuliza kweli ni wapi? Nikamwambia unaona kale kanyumba kenye kako pale. Nikaonyesha kanyumba kenye kako pale ka round kalikuwa kamturukana, nisikia kalikuwa kamturukana fulani. Mturukana alikaa hapo akaona kuna maji mingi akatoroka, akaamua afadhali aende road kwa sababu pale kulikuwa na maji mingi sana, chemi chemi. Chemi chemi. Mturukana akatoroka. Sasa Mturukana alitoroka, shosho yangu mimi sijui venye alienda akapata hiyo kanyumba wakati wa kila shosho anaita tu. Sasa kanyumba ni ka round. Alafu sasa kalikuwa kabaya mpaka kuliko kale kama mama yetu. Sasa tena hapo ndipo tunakaa. Nikaonyesha watoto, unaona kale kanyumba kale. Kai wakaniuliza, we na venye unakaa kijana ya soko, unataka kusema unakaa kwa kale kanyumba? Kai. Nikaangalia mpaka kwa katoto. Si ndio kwani kanamaanisha aje? Kumbe spirit ya utajiri iko ndani yangu, lakini niko kwa situation ambayo siwezi. Niko kwa situation yenye siwezi kujitoa pale. Juu mimi ni kadogo. Kale katoto nilikaangalia sana. Ati kai, mbona unakaa mtoto ya sonko? Mbona kwa nini unakaa nyumba yenye inakaa hivyo? Hata sikuweza kukajibu, nilikaangalia tu hivi. Baada ya kukajibu, niliona nikiambia Mungu, kwa nini si siku moja Mungu tu nibariki nikuwe tu milioni niwache kukaa kwa hii maisha. Angalia mpaka watoto wanaona sifai kuwa kwa maisha kama hii. Hiyo kitu ilinisumbua sana. Na by the way tangu siku hiyo Mungu ikaanza kuniingia sana. Nikataka kuambia Mungu, siku moja tu badilisha maisha yangu. Mimi nisiwahi kaa maisha kama hii. Hebu ona mpaka watoto wanaona mimi nafaa nikae nyumba mzuri. Angalia, mtoto ameniuliza ati kanyumba kagani yako kweli? Nenda. Yaani hiyo kitu iliishi kunisumbua. Na hiyo maneno niliambiaga Mungu, sikuwahi nyamaza. Niliambiaga Mungu, mimi nataka siku moja nikae maisha. Nikienda kwa nyumba ya kifahari mahali nilikuwa naambia Mungu, Jehova, mimi naweza sasa taka nyumba kama hii. Hii ndio nyumba ambayo naweza taka kwa maisha yangu, ama zaidi ya hii. Nilisemaga sio kama hiyo, usiwahi tena sema kama hiyo kabisa. Unajua unaweza pewa zaidi. Ukiamini Mungu vizuri unaweza pewa zaidi hata kuliko ile yangu zaidi. Unaweza pewa zaidi ya hiyo. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana na Mungu awainue. Karibuni sana Praise and Worship ili tuendelee na nyimbo za sifa. Sikutaka tuende sana na nimejaribu at least sijaenda sana. Mungu awainue. Hilo ndio neno la siku ya leo. Siku ya Jumapili mtapata mahubiri mengine zaidi, pengine mzuri kuliko hii ambayo ya leo ambayo imewabore sana. Pengine hamkufurahia juu hamkutaka kujua kuambia Mungu chenye mnataka. Mungu awainue. Bwana asifiwe. Amen.